Ndugu mgeni rasmi, kamati hii ya ushindi tawi la Ilogi ni kamati ambayo ipo kwa ajili ya kuhakikisha inasimamia shughuli mbalimbali ndani ya chama kwa kushirikiana na viongozi mbalimbali wa chama ili kuhakikisha ushindi kwa ngazi zote, yaani vitongoji, kata, hata na tarafa na taifa pia. Pia kuhakikisha tunakuwa bega kwa bega na wewe Mheshimiwa mbunge wetu katika kuhakikisha tunapata ushindi ili kuweza kuendelea kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu na hasa katika jimbo letu la Msalala na kijiji chetu cha Ilogi.
Nipende kutumia nafasi hii kwanza kuwashukuru Wanailogi kwa kuweza pia kuniona ni wa thamani kuwepo katika hafla hii, lakini pia niendelee kusema kwamba hakuna kinachoweza kutokea chini ya jua kuweza kupingana na Chama cha Mapinduzi. Hakipo, hakipo. Kwa hiyo ninachoamini ni kwamba tuendelee kushikamana.
Wapi baba yetu mwenyewe? Twende. Makofi na vigelegele, mbona tumenuna wakati mheshimiwa anafurahi? Nini shida? Tajiri kafika bwana, tajiri anaga baya. DJ, usinisahau tajiri hana baya bwana. Tulikaa kinyonge sana.
Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati hii na katibu wa kamati hii, mbele yenu huyu ndiye mbunge wa jimbo la Msalala. Namtambulisha kwa upya kwa sababu naona mmekuja kivingine. Lakini pembeni yake hapo kuna mbunge wa viti maalum, kuna diwani wa kata yetu ya Bugarama. Sasa katibu, mimi nafikiria tuanze kata. Huyu bwana mnamuona hivi, walikuwa wanafikiria
Idi Kassim Iddi, kwa uwepo wako katika tawi letu la Ilogi, tulikuwa tunapambania nafasi hii na hatimaye Mungu amejibu maombi yetu. Karibu sana tawi la Ilogi, na tunakupenda, tunawapenda viongozi wote, na hatua hii mnapofikia kuhitimisha serikali, kwamba kwa nini walipendelea, tunakula kwa urefu wa kamba yetu. Tulipofika tumefika kwa nguvu zetu, akina mama kwa kuhangaika, kwa kushirikiana na viongozi wa chama kata, wakishirikisha wilaya, mkoa na hatimaye jimbo. Leo hii tumeweza kufika hapa, tunashukuru na nipende kusema asante. Nitatoa nafasi kwamba mheshimiwa wetu, tuna zawadi aina mbili kwako wewe pamoja na mama mzazi aliyekuleta duniani kwa ajili ya kuhangaika bibi maendeleo.
Za chema mwenyewe.
Mama, mama mwenye tumbo mama, ume uchungu mama. Pole mama.
Na mama ndo akatokea mheshimiwa mbunge. Mama,
Tunakupenda wewe na mama yetu, bibi yetu mwenyewe.
Mama kwanza.
Tunaanza bibi yetu. Bibi kama bibi. Bibi kama bibi.
asante.
Asante mama.
Jamani, makofi mengi kwa baba yetu mwenyewe.
Baba, sijui utapenda kuivaa papo hapo, sijajua.
Mwenyekiti sema.
Jinsi Mungu anavyokuongoza kutuongozea jimbo letu la Msalala. Kwa hiyo huwa unakumbuka Mungu kila mara ili aendelee kukuongoza. Na Roho Mtakatifu ashuke kwenye familia yako.
Kabisa.
Na mama ashuke roho.
Bikira Maria, mkumbuke muda wote na wakati wote unapotembea Baba. Mkumbuke sana Mungu. Umefanya kazi nyingi sana. Kwa hiyo tunakupambania miaka mitano tena.
Tena hatupoi, hatupoi.
Tunakuhakikishia tumeandaa hii kamati, alipo mama ambaye hajashiriki. Tuko 44. Tunakupenda, tumeshona sare, tumeandaa vyakula vya kulisha watu wote. Tajiri ng'ombe. Anasema mimi mchango wangu ng'ombe jamani, na anaambia sisi.
Kabisa.
Anatuambia sisi, anakuambia baba.
Hatuna mambo membamba, kamati ya ushindi Robi. Asante DJ. Hatuna
Diwani Mama Priska.
Karibu mwenyekiti, karibu mpokee zawadi. Mzee bendera na rangi yake mwenyewe, tunaomba mkabidhi.
Kuna wimbo wetu ule mdogo, tumekuja kufanya kazi yako Baba ya washindi, tunakupenda, ndio maana tukakukumbuka kwenye hii sherehe. Kwa hiyo wamama, kamati ya ushindi ya Ilogi tumekuzawadia hii zawadi, wewe kama mama mwanamke. Tunakupenda, tunakupenda sana.
Tunakupenda sana
Wewe ni mrembo, alafu ni binti.
kabisa, chombo ya baba.
Kwa hiyo utakuwa siku moja ukishona hii kitenge, kamati ya Ilogi ya ushindi walizawadia nini? Kitenge.
Yote kwa yote ni washukuru kamati ya ushindi wa Ilogi, kazi kubwa mmeifanya na mmetuonesha mfano mzuri sana ya maandalizi ya kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na hii ndiyo shughuli ambayo tunaitarajia. Mimi kama mbunge wa jimbo la Msalala nimeendelea kutoa uhakika kwa viongozi wa juu wa Chama cha Mapinduzi na serikali kwamba tutahakikisha kwenye jimbo la Msalala zima tunaenda kushika nafasi zote za vitongoji na vijiji, tutapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwenye serikali ya mitaa, kwa maana ya vitongoji na vijiji, wameweza kushirikiana na sisi kutekeleza yale ambayo ilani ya Chama cha Mapinduzi imeahidi. Mambo mema mazuri ambayo watoto wetu wameyataja hapa leo, wameyaimba, wameyataja. Yote haya yamesimamiwa na viongozi mahiri wa vitongoji na viongozi mahiri wa vijiji kwenye maeneo yetu hayo.
Yake. Barabara ya rami umeleta mbunge, Mungu kweli mbunge na akutunze. Wananchi twawaomba mitano tena kwa mbunge, aendelee awamu nyingine tena. Zahanati kama zote umeleta mbunge, Bugarama Kabale tumezio. Maji mengi umeleta yatiririka muda wote, matenki nayo ya maji yameshajengwa. Mgao nao wa umeme umebaki kama ndoto, Msalala ina enjoy masaa yote. Bungeni twaulu kutetea wananchi, ama kweli hakika wewe ni fahari. Iddi Kassim tulia, 25 usiwaze, ubunge ni wako inu. Iddi Kassim, shule nazo umejaa, elimu bure hakika, elimu bure hakika, tunafurahika.
Wakati huo Buyange Sekondari, Buyange Sekondari, tafadhali naomba mnakuwa mnajiandaa watoto wangu. Buyange Sekondari mnajiandaa chapu na haraka.
Salamu zetu zifishe kwa Daktari Samia, waziri wetu wa elimu,